Naibu Waziri wa Afya Dr. Faustine Ndugulile amewataka wananchi kujitokeza katika kampeni ya unywaji dawa za kinga tiba ya matende na mabusha kwa kuwa magonjwa hayo yanatibika na yanatokana na minyoo ambayo vimelea vyake huenezwa na mbu wa aina zote. Ameyasema hayo Dar es Salaam wakati akitangaza kuanza kwa kampeni hiyo katika mikoa 7 inayotarajiwa kuanza kesho kutwa Jumamosi mkoani Dar es Salaam na ikilenga kuwafikia zaidi ya watu milioni 5 katika wilaya zote 5.
Na dawa hizi tutazitoa bure katika jamii yote. Kwa hiyo na mimi niwaombe sana wanahabari, na nyinyi mna fursa nzuri ya kuyasemea haya kwenye jamii, na niwaelekeze watendaji wangu, wana majukumu ya kuhakikisha wanatoa taarifa sahihi ili wananchi waweze kuyajua, na tuondokane na hizi dhana potofu kwamba haya mabusha na matende ni mambo ya kurogwa ama ni kutokana na kunywa madafu. Hakuna kitu kama hicho. Ni ugonjwa ambao inatibika endapo tutawahi, na mtu anaweza kujikinga kutopata ugonjwa huu.
Ni Dr. Faustine Ndugulile, naibu waziri wa afya. Basi kuliangalia kwa upana zaidi swala hili la maradhi haya ya matende na mabusha, nimezungumza na Dr. Upendo Mwingira. Yeye ni mratibu wa magonjwa ambayo yalikuwa hayapewi kipaumbele kutoka Wizara ya Afya. Na kwanza nitaka kujua kwa mazingira gani mtu anaweza kupata maradhi haya mabusha na matende.
Mabusha na matende ni ugonjwa mmoja ambao unaenezwa, unasababishwa na minyoo, na minyoo hiyo inaenezwa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine kwa kupitia mbu. Na mbu hao ni mbu wa aina zote mbili. Kwa sisi hapa Tanzania, mbu aina ya Anopheles pamoja na aina ya Culex, wote wanaeneza ugonjwa wa matende na mabusha. Kwa hiyo tunapoishi sisi hapa Dar es Salaam labda na Tanzania, tunayo maambukizi. Tunao watu ambao tayari wamekishapata maambukizi lakini hatuwaoni kwa macho, na kuna wengine ambao tunaona kwa macho wana dalili hizo za tende au busha. Kwa wale ndio chanzo cha maambukizi, na mbu anahamisha pale anapomuuma mtu mmoja na kwenda kwa mtu mwingine, anaambukiza ile minyoo.
Mimi nakumbuka tulipokuwa shule siku za nyuma tunaambiwa mbu anaoeneza mabusha na matende ni Culex. Imekuwaje sasa mpaka mbu wa aina zote sasa hivi wanaeneza maradhi haya?
Kulingana na tafiti za kisayansi ambazo zimefanyika naamini kuanzia miaka ya mwishoni ya miaka ya 80 iligundulika kabisa kwamba mbu wa aina zote mbili Anopheles pamoja na Culex wanaeneza ugonjwa huu kwa sisi Tanzania. Lakini hata nchi nyingine, nchi mbalimbali ambazo zina maambukizi ya ugonjwa huu, wapo mbu wa aina nyingine. Kwa mfano nchi za Asia zenyewe kuna huyu mbu ambaye anaitwa Aedes, mwenyewe anaeneza ugonjwa huu wa matende na mabusha. Na kuna mbu mwingine anaitwa Mansonia, naye anaeneza ugonjwa huu wa matende na mabusha. Kwa hiyo inategemea upo wapi katika dunia yetu hii. Utakapokuwepo hapo, kama maambukizi ya matende yapo, basi kuna aina fulani ya mbu ambaye anaeneza ugonjwa huu.
Kwetu hapa maeneo ambayo yanasemekana au watu wanaamini sana maradhi haya yapo ya busha au kumwona mtu ana busha na matende ni maeneo ya pwani. Kuna ukweli katika hilo kwamba bara hakuna ugonjwa huo?
Maambukizi makubwa yanapatikana ukanda wa pwani, na kwa maana hiyo hata wagonjwa wengi wanapatikana katika ukanda wa pwani, kwa maana kwamba ukianza Tanga unashuka chini mpaka huku Lindi, Dar es Salaam mpaka kushuka Lindi, ndio ukanda ambao umeonekana maambukizi, kiwango cha maambukizi ni kikubwa. Lakini maambukizi kama maambukizi, hata kama ni kidogo, yapo, yalionekana yapo katika sehemu zote nchini.
Unywaji wa madafu sana, wengine wanasema wanaambukiza mabusha na matende.
Hapana, sio kweli.
Sio kweli.
Ni kweli kabisa kwamba maambukizi ni makubwa upande wa pwani, lakini sio kwamba maambukizi hayapo upande wa bara.
Dr. Upendo, wanawake wanaweza kupata maradhi haya hasa busha, kwa sababu matende wanapata.
Ndiyo.
Busha mwanamke anapata
Kwa kiasi kidogo sana kulingana na maumbile, kuna asilimia ndogo sana ya wanawake wanaweza kupata busha, lakini kwa kusema kweli ni kitu cha nadra sana, ila vipo, wapo, na inaitwa mara nyingi sehemu nyingi inaitwa vifigo, na wenyewe nao wanaweza kupata. Kwa hiyo mtu anakuwa anavimba, mwanamke anakuwa anavimba sehemu za siri, na ni kwa kiasi kidogo sana. Hata mimi hapana, kulingana na maumbile ya sisi wanawake huwezi kuliona.
Inaonekana kama vile mwanamume anavyoonekana akiwa na busha.
Na ndio maana naweza nikasema inawezekana yapo mengi, lakini tunaokutana nao mara nyingi wakunga wanakutana nao watu wa staili hiyo.
Ni Dr. Upendo Mwingira, mratibu wa magonjwa yasiyopewa kipaumbele kutoka Wizara ya Afya, alipokuwa akizungumza na mwenzangu Charles. Najua ulikuwa hujui kama wanawake wanaweza kupata mabusha.
Na ndio maana nikaliuliza swali hilo yeah, lakini kumbe kwa kiasi kidogo wanapata.
Lakini wanapata.